Usalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, nataka nikutajie vifungo 12 ambavyo vitasaidia kuwateketeza wachawi, waganga wanaotesa maisha yako. Kumbuka dunia hii ipo vita kubwa ya kiroho, ila wengi kwa sababu ya kushindwa kujua tunaumia. Kusoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mengi huyajui, lakini unapomuita Mungu kuna mambo atafanya, ataonesha na ambayo ulikuwa huamini kama yapo. Sasa vifungo hivi vitumie. Cha kwanza ni Isaya 54:17. Isaya 54:17 inayosema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakao inuka katika hukumu utauhukumu kwani mkosa. Neno la pili ni Luka 10:19. Mungu amekupa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna adui wa kukushinda. Lakini neno la tatu ni Yeremia 1:10. Mungu amekuweka juu ya mamlaka, juu ya falme na juu ya mataifa, ili ung'oe, uharibu, ubomoe na kuangamiza, ili upate kujenga na kupanda ufalme wa Mungu. Neno la nne ni Isaya 44:24 mpaka 26. Maandiko matakatifu yanasema Mungu ni Mungu wa mbinguni anayezitandaza mbingu peke yake na kuieneza nchi peke yake. Nani aliye pamoja naye anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu, anayelithibitisha neno la mtumishi wake na kuyafakiriza mashauri yake na kuuambia Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa. Lakini 15 amini 5 ni Hesabu 23:23 kwamba kuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Mathayo 15:13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Kutoka 23:23 ya 7 inasema kwamba Mungu ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, atakaofikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote atakatilia mbali. Lakini Yeremia 15:20 Mungu ataweka ukuta wa boma la shaba na watapigana nawe, lakini hawatoshinda, ili Mungu akuokoe na kukuponya. Lakini Yeremia 1:18 hadi 19 anakuambia watashindana lakini hawatoshinda, watapambana nawe lakini hawatoshinda, maana yeye Mungu ni Mungu atakaye kulinda. Lakini Waebrania 4:12 mpaka 13 neno la 10 linasema neno la Mungu lina nguvu, ni hai tena ni upanga unaokata kuwili, lakini pia linaweza kutenganisha roho na nafsi, lakini viungo na mafuta, lakini pia na kuweza kuchunguza mioyo ya mwanadamu na kufichua siri. Lakini 11 ni Yeremia 23:29 kwamba neno la Mungu ni moto na ni nyundo. Lakini mwisho kabisa Isaya 42:22-12 nakwambia watu hawa ni watu walioteswa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu asemaye rudisha. Kwa hiyo lazima usimame kwamba mimi nasimama na natamka urudishe. Kwa hiyo unasimama, unavunja hayo magereza, unabomoa hayo makomeo na kila chochote ambacho kimefunga maisha ya kwako au ndugu zako au familia yako au kile ambacho unakiombea, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, chochote. Kwa hiyo hii mistari ukiwa unaitumia, unaizingatia, unaifanyia kazi, utamuona Mungu mkuu kwenye maisha yako. Kumbuka dunia hii, vita yetu haipo juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu analituma neno lake ili litimize makusudi yake. Kwa hiyo tunaposimamia neno lake, tukalisimamia, tukaliamini, tunaweza kuona matokeo makubwa. Usikate tamaa, usichoke wala usiogope. Tumia haya maandiko matakatifu, kwa hakika utaona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.